Njoo ushuhudie. Simama kabisa mbele hapo. Simama mbele hapo. Haleluya. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Amen. Ehe. Unaitwa nani? Sogea mbele hapo kabisa. Amen. Yes, hapo hapo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Innocent Mgaya.
Ehe. Bwana ametenda nini kwenye maisha yako?
Bwana amenitendea mambo makuu.
Mungu amekutendea nini? Bwana ametenda nini?
Mungu amenitendea juu ya ugonjwa ambao niliopata.
Ulikuwa kuna ugonjwa ambao uliupata. Ni ugonjwa gani ambao uliupata ambao ulikuwa unakutesa?
Ugonjwa ambao ulikuwa unanitesa ni ugonjwa wa matiti ambao uliibuka kwenye mwili wangu.
Ugonjwa uliokuwa unakutesa ni ugonjwa wa matiti ambao uliotokea kwenye mwili wako. Kwa hiyo wewe ulikuwa na matiti kwenye mwili wako.
Ndiyo nilikuwa nayo.
Ulikuwa na matiti kwenye mwili wako.
Ndiyo.
Ni jambo la ajabu sana. Matiti kwenye mwili wako. Wewe ni mwanaume, si ndivyo?
Mimi ni mwanaume.
Na tunajua matiti mara nyingi wanakuwa nayo wanawake na sio wanaume, si ndivyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo matiti yalikuwa kwenye kifua chako.
Ndiyo, yalikuwa kwenye kifua changu.
Yalikaa kwa muda gani?
Yalikaa ndani ya miaka 3.
Ndani ya miaka 3. Matiti yalikaa kwenye kifua chako ndani ya miaka 3. Kuna mahali popote pengine ambapo ulikwenda kutafuta msaada?
Ndiyo, kuna mahali nilienda kutafuta msaada.
Ni wapi ambapo ulienda kutafuta msaada kabla hujaja hapa?
Nilienda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji katika
Ulienda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji. Nini kiliendelea?
Nilienda kwa mganga wa kwanza, akaniambia akasema kwamba huyu mtoto ana matatizo makubwa, ataweza kukusababisha, anaweza akamsababisha madhara makubwa sana.
Ulienda kwa mganga wa kwanza akasema una matatizo makubwa yanaweza kupelekea kupata madhara, ndivyo?
Ndiyo.
Nini kikaendelea?
Nikaenda tena kwa mganga wa pili.
Ukaenda tena kwa mganga wa pili.
Ndiyo, na yeye akaniambia hivyo hivyo, ila aliwaambia wazazi wangu kwamba sehemu zake za mbele zinaweza zisifanye kazi.
Oh, mganga wa pili akasema sehemu zako za siri zinaweza zisifanye kazi kwa sababu ya wewe kuwa na matiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mganga akawaambia wazazi wako kwamba yawezekana sehemu zako za siri zisiweze kufanya kazi kabisa.
Ndiyo.
Oh my God. Unasikia? Wewe unayetuangalia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV Online, na wewe unayetufuatilia kupitia Facebook, unaweza ukasikiliza shuhuda ya namna hii. Ni shuhuda ya ajabu sana. Ni shuhuda ya ajabu sana. Amejaribu kwenda kila mahali ili kuona namna anaweza kusaidika. Anatuambia yuko mganga alimwambia yawezekana sehemu zake za siri zisiweze kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo nini kikaendelea?
Hapo wazazi wakachukua tena hatua ya tatu kwenda kwa mganga mwingine.
Wazazi wakachukua hatua ya tatu kwenda kwa mganga mwingine tena.
Na walipoenda wakanihudumia. Baada ya kunihudumia wakaniambia kwamba umtafute Mwenyezi Mungu uwe unasali.
Mganga mwenyewe akasema mtafute Mungu uanze kusali.
Ndio.
Mganga akasema mtafute Mungu uanze kusali. Jambo la ajabu sana hili. Piga makofi mengi zaidi. Kama mganga mwenyewe anasema anza kumtafuta Mungu, nashangaa wewe ambaye bado hujachukua hatua ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo shida iliisha au nini kiliendelea?
Hapana.
Shida haikuisha. Hatimaye ukawa umekuja hapa kanisani sasa.
Hatimaye ndo nikaanza kumtafuta Mwenyezi Mungu kuja kwenye kanisa hili.
Ndipo ukaja kanisani hapa. Baada ya maombi nini kikaendelea? Baada ya kuombewa kitu gani kikaendelea sasa?
Baada ya maombi kufika kwenye kanisa kanisani hapa, nikapewa chumvi ya kutumia.
Ukapewa chumvi ya upako, chumvi ya kutumia, chumvi ya upako. Ukawa unatumia chumvi ya upako sasa.
Ndio, nikawa natumia kwa ajili ya kuoga kila asubuhi.
Ulipotumia chumvi ya upako nini kiliendelea? Ulipotumia chumvi ya upako nini kiliendelea?
Niliona sehemu za matiti zikaenda zikanyeuka.
Ulipotumia chumvi ya upako ndipo sehemu za matiti zikaanza kunyeuka.
Ndio.
Oh, makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ukawa umepona.
Ndio.
Ukawa umepona kabisa.
Ndio, namshukuru.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Wakati mwingine watu wanaweza wasielewe. Hebu unaweza kutuonesha? Unaweza kufungua shati lako utuoneshe ili waone, kwa sababu watu wanakuangalia, wanatamani waone kuna mtu ana shida kama hiyo, yuko nyumbani kule. Amen. Amen. Kama inawezekana. Mnasemaje? Unaweza kutuonesha ili waone, waamini, kwa sababu watu wengi huwa hawaamini, ni mpaka waone. Amen. Amen. Unaweza ukafungua tu vibatani vyako kama inawezekana, au kama umevaa, unaweza ukafungua vibatani. Amen. Vibatani vya nguo yako unaweza ukafungua ili watu waone. Oh, hallelujah. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Ina maana haikuwa hivi.
Ndio.
Yalikuwa makubwa kabisa.
Ndio.
Hatimaye umepona.
Ndio.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Ni nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Amen. Unawaambia nini watu wanaokuangalia? Unawaambia kitu gani? Watu wanaokufuatilia, wanaokuangalia kupitia channel yetu ya Patmos TV na wanaokutazama kupitia Facebook, unawaambia nini?
Napenda kuambia kwamba Mungu ana nguvu.
Oh, piga makofi mengi zaidi na zaidi. Mungu ana nguvu. Kama ulikuwa hujui, Mungu ana nguvu zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Uponyaji udumu na Bwana kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa zaidi. Piga makofi mengi zaidi.